Kwa sasa hivi Morogoro mambo mazuri.
Kwa sisi watu wa zamani tunajua historia. Sasa kijana wa sasa hivi anaweza sielewe, kumbe Mindu haikuwepo miaka ile, haikuwepo, imetengenezwa tuko tunaona hivi.
Aha.
Ingekuwepo siku zote wasingesema hiyo ya kasoro bahari.
Kasoro
Sababu watu wa Morogoro wanapenda sana waonekane wako Dar, yaani ni sehemu ya Dar.
Ni sehemu ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo mtu akitoka huko Malinyi sijui Ifakara,
Hello. Safi, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi, 15.
kutoka huko mawilayani huko Malinyi, Ifakara, hata Morogoro yenyewe, akaja akaishia nani Mlandizi kule nyumbani naambia hizo Dar.
Ah.
Ndivyo tulivyo.
Na hapo uko siku ngapi kabla hujarudi tena Morogoro?
Nipo kesho, kesho kutwa, Jumamosi asubuhi naondoka.
Najua mi na wewe hatukubaliani sana, lakini ningeomba ili tukubaliane.
Sawa kabisa. Sawa.
Kuanzia leo ungekunywa unywe dawa mara moja tu asubuhi,
Ipi?
zote ulizokuwa unakunywa.
Zote tatu.
Unywe saa 1 cha minti, saa 2 49, saa 3 45. Unywe katika hii muda ya saa 1, saa 2, saa 3 mpaka kesho saa 3 katika kipindi cha miezi 3. Baada ya hapo, humu katikati, kama hela inaruhusu, tunaweza kupima kila kitu, pima hiyo si viral load, hiyo PCR, takataka zote, full blood picture tunaweza tukapima CD4, CD8, kila kitu tunaweza tukapima, ili mradi hela iwepo tu.
Baada ya miezi 3 kutoka sasa hivi.
Ndani ya miezi 3 kutoka sasa hivi, yaani kuanzia leo uanze kutumia hiyo dozi moja ambayo nimekuambia, ambayo ni asubuhi, mwisho saa 3, hiyo tena mpaka kesho yake, kwa kipindi cha miezi 3.
Kwa hiyo dozi moja. Sawa. Kesho yake.
Kwa hiyo mimi na wewe humu katikati tukionana, tuonane kwa kuniletea vyeti.
Mi nifikiri wewe una arrange kupima.
Sitaki kushiriki kwenye vipimo kwa sababu hospitali inayopima mimi sifanyi kazi. Nataka mgonjwa mwenyewe aende hospitali yote ambayo yeye anaiamini apime kwa gharama zake, mimi aniletee tu vyeti. Kisha ndio tunakwenda mwisho. Kwa hiyo tunatafuta kuhakiki sasa. Kwa hiyo hadi sasa sioni sababu ya kutoa ni positive kwa mujibu wa kipimo nilichopima leo na kwa mujibu wa damu tuliyoweka leo. Kwa hiyo sioni hivyo. Sasa tuwape nafasi na wenzetu watuthibitishie kama huyu mtu ni positive au negative. Sasa
Maana sasa kule kupimwa si unakuwa registered.
halo, haya basi nitatizama.
Unajua ni hivi, nisikilize vizuri, wewe ni mtu mzima, bahati nzuri unaelewa sana, huna tabu ya kuelewa. Unajua hii system ya kuweka kidole, maana yake kumbukumbu yako inaonyesha kabisa kama wewe ni positive. Kuambia negative unawapa kigugumizi, lakini ukienda private au hata hapo hapo ukilipia kule si bure, lakini Ukilipia kama ni kadi ya bima au ni ya nini, unaweza ukalipia ukataka vipimo kadhaa viangaliwe ili uweze kuweka alama kuuliza naendelea kula vidonge vyenu kwa sababu gani?
Natumia kadi. Ngoja nikwambie, si unajua ni mgonjwa mtundu. Ndio, niko kwenye orodha yako watu watundu. Toka nipate hii shida, kila miezi 3 nakuja kliniki, napima kila kitu, si blood pictures, sukari, kila kitu na vinavyo na vitatu vinaenda kwa interval yake kila kimoja. Viral load nafikiri mara moja kwa mwaka, CD4 mara mbili kwa mwaka, PCA mara moja kwa mwaka, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo mwezi, this is June, March nilipima CD4, nilipima viral load, PCA interval yake ilikuwa haijafika. Sasa hivi nimekuja actually kliniki, ndio maana nimekwambia siku 3, siku moja ya kwako, kesho naenda hospitali wananichukua samples, kesho kutwa naenda kupata majibu. Kwa hiyo napimaga, yani madaktari wangu wanasema wananisifu kwa discipline na discipline sio ya kawaida. Sijawahi kupitisha hata mara moja.
Sasa ni hivi, mi nakuelewa, naomba na mimi unielewe.
Sawa.
Mimi nataka wewe usiwe mgonjwa wangu tena.
Sawa.
Ili usiwe mgonjwa wangu tena, wenzetu wa upande wa pili waseme huyu mtu vipimo vyake viko safi.
Hivi wanaweza wakasema?
Tusiwasemee.
Na wewe nisikilize, kwa sababu Viral load ile wanasema not detectable, ndio wanaishia.
Mimi sijamaliza kwanza. Sasa wewe nisikilize, nivumilie, alafu na mimi nitakuvumilia.
Sawa.
Wao wanasema virus hawaonekani kwa mujibu wa mashine yao, si ndio? Mimi nina kikomo, wao hawana kikomo.
Sawa.
Wao wanasema utaendelea kula ARV mpaka siku unakufa. Mimi hili sikubaliani nalo. Sasa mimi nikishafikia sehemu kipimo cha kwanza kinasema huyu mtu sio positive, nakupa miezi 3, lakini ndani ya miezi 3 kama uwezo upo, tunahitajika tupime kila kitu. Tukishapima kila kitu, mimi napata vile vyeti. Naweza nikakaa mwaka mzima bila kukutafuta wala bila kukuuliza, na kama uwezekano upo, baada ya mwaka nitakwambia bwana, kama uwezo wa hela unao, hebu pima tena.
Kwa hiyo hapo sasa wewe unakuwa umesimamisha.
Mimi nimestop. Mimi sioni sababu ya kuendelea na wewe. Yani kwa sababu ya wewe kuwa mgonjwa wangu sioni. Sasa mwingine anaweza akasema hapana. Halo. Nzuri bwana, sema tatizo langu kila dakika naongea na mtu, na wewe nikiongea na wewe ataona na mdharau hapo. Kwa hiyo nivumilie tu nimalizane naye, alafu niwe huru na wewe. Unaona? Mimi nataka tufikie kikomo, tubaki tunasalimiana tu, tusiwe tunaendelea kupeana dawa. Sasa wenzetu nao kuna swali tunauliza, kwa nini huyu aendelee kula ARV Wakati virus hamna, na takwimu ya kisayansi inasema virus bila ARV wanaongezeka kiasi kadhaa au wataongezeka kiasi kadhaa. Sasa ile gap ninakupa ya miezi 3, ikiwa virus hakuna, mimi nina alama ya question ya kujiuliza na kuwauliza. Lakini baada ya hapo sasa mimi nakupa mwaka. Baada ya mwaka tunajiridhisha kwa mara nyingine. Baada ya hapo mimi na wewe tunabakia tunasalimiana. Kwa sababu hayo vidonge unaokunywa huwa inaweza ikareact kwenye hivi vipimo, ile uchafu wake. Lakini kwangu mimi hapa imebakia ni kuflash damu tu. Kwa mtazamo wangu mimi, kwa damu hii huyu mtu sio positive. Sasa nisiwe naendelea kuweka kwenye orodha yangu wakati wewe sio. Nafikiri hapo mimi nimemaliza. Kwa hiyo kama unataka kuongea ongea.
Sawa kabisa. Sawa, tutaenda kama jinsi ambavyo umeona trend. Tutaenda wewe ukasema sasa tayari. Tujipe muda, sijui ni hiyo mwaka au nusu mwaka tupime. Na kule wakaja na hiyo nani, wanaitaga nini? Sample, not the MD something. Unaona? Wao wanakuambia vimelala. Vimelala, kwa hiyo vimekuwa suppressed, yeah. Lakini wanataka uendelee kwa sababu hawaamini kama vinatoka mle ndani vinakuwa vimelala. Sasa point yangu, wewe nikifika mahali uka stop wakati naendelea na za kwao. Maana sasa hapa si nipatapotea. Wewe utasema sasa acha. Wao watasema endelea. Which way to go?
Ni hivi, aliniuliza waziri mmoja hivi. Ananiambia, Msigwa, wataalamu wangu wananiambia virus wanasinzia. Then wanashoot. Mimi nikamjibu hivi, hizo ni akili za wapiga ramli. Kwa sababu sayansi, maana ya sayansi ni kuthibitisha kile kitu ambacho wewe unakifanya. Sasa mapenzi au mtazamo unabaki wa mtu. Mimi ninachoangalia ni ule ushahidi wa huyu mtu. Je, ni positive au negative? Wewe ukisema viral load yani hawaonekani, maana yake hatuna uhakika wameisha au tukiacha watarudi. Fine, ni mtazamo wako. Lakini mtazamo wangu mimi nitakutaka uprove. Tanzania hatuna kipimo hicho. Kama kipo tupime ili tumuondoe huyu mtu kwenye minyororo ambayo haina faida. Si ndio? Ndio maana nakwambia kwa mfano tumefikia hapa. Sasa hivi nimekupima dakika 13. Mstari wa positive haupo. Na mstari wa positive unatakiwa uanze kuonekana ndani ya second 20. Bado haijatimia dakika moja, second 20 inatakiwa iwe umereact kwa mtazamo wangu. Lakini tumeenda dakika moja, dakika ya pili, dakika ya tatu, dakika ya nne mpaka dakika 13. Hivi naongea na wewe hapa ni dakika 13. Sijaona. Sasa najaribu kuwa muungwana. Nakupa gap ya miezi 3. Je, ndani ya miezi 3 yule aliyolala kuna mmoja akashtuka ili aonekane? Ikiwa ndani ya miezi 3 bwana mkubwa bado anapiga usingizi tu, maana yake uhakika wa kuamka huyu haupo. Lakini vipimo vilivyotengenezwa vimesetiwa katika utaratibu huo. Yaani ili soko liendelee kuwepo lazima kipimo kiwe chini ya kiwango fulani. Sasa huyu mtu ambaye tunampa hizi dawa tunampa kwa kigezo kipi? Ndio swali mimi nauliza au nakuuliza, tunakupa dawa kwa kigezo gani? Kama damu inasema huyu mtu damu yake haijaambukizwa, Tutasema labda hichi ni kipimo kidogo, tukubali, twende kwenye kipimo cha pili ambacho ni kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu. Twende kipimo kingine, kipimo kingine. Sasa kama hakuna, nani bwana?
Samani.
Mimi na watu bwana.
Samani. Naomba kufungua gari fundi anaona.
Usinigongee hiyo.
Sawa sawa.
Kwa mfano sasa hivi ni dakika 15. Sioni mstari wa positive. Mimi nakuita wewe positive kwa kukupenda sana au kwa sababu gani? Yaani kwa nini nikuite positive? Sasa ndio maana nakupa miezi 3 na ndio maana nakwambia tu sasa unikubalie.
Hiyo nimeshakubali kwanza. Hivi asubuhi nimeshakunywa leo.
Basi unywe tena, utakunywa kesho. Hiyo basi hiyo.